Chai hii ndio chai sasa.
Di, kwani umesema hivyo?
Raha ya chai ni viungo, abdalasini kidogo, iliki kidogo na tangawizi kwa mbali. Yaani hapa naona raha kama vile nipo Tanga kwa binti Juma.
Ila Di wewe nishakuzoea. Yaani una vituko.
Hivi unajua wewe, au basi tuyaache tu.
Di, usiogope bana, niambie.
Hivi Debora, si ulisema umesoma chuo wewe? Hivi maisha ya chuo yakoje kwa ujumla?
Maisha ya chuo kweli mazuri. Yaani fulu kudamshi mabata kama yote.
We Debora, unasema kweli?
Ndiyo. Yaani tena hata usinikumbushe. Kwani wewe elimu yako ikoje?
Ha! Mimi elimu yangu nimeishia form 4, tena form 4 wenyewe nimesoma kwa mbinde sana.
Kwa nini?
Mimi kwangu Debora, elimu haina hata maana. Kwangu elimu ni maarifa ya kipuuzi tu.
Di, kivipi?
Debora, eti kwa mfano mtu wa darasa la 7 anamwajiri mtu mwenye shahada, na mbunge wa darasa la 7 anamsakama, kumtukana na kumsema injinia mwenye master. Hapa huoni kama elimu ni upuuzi na maigizo maigizo hivi?
Da, kama kweli umenishangaza. Da, haya, sina la kusema, umeniweza kweli yani.
Ukifikiri kwa ujinga hawezi kutenda kwa ujanja. Elimu ni kama giza tu la kizungu.
Mungu akutie nguvu Di. Elimu ni maendeleo na amana ya kesho.
Ah, tunywe chai tu bwana.
Nimefika mpenzi, na kusikiliza.
Ah, na mimi wala sina maneno juu yako. Nimefika kwa niaba yako mpenzi, kwa sababu kwa jinsi ninavyokupenda sijui niseme nini dunia hii. Sina mwingine yoyote zaidi yako. Kila siku mimi huwa nakaa na wazo, jamani, kibajaji. Ah, sasa mbona unajikunja sana mikono nini? Unaniogopa? Usiniogope tena. Tupo siku zote bwana.
Sikuogopi.
Tunaogopana vipi? Eh? Haya, niambie unataka kuniambia nini? Mimi nimeshafika.
Nakusikiliza wewe.
Ah, mimi nataka nikufanyie surprise. Eh? Hebu fumba macho. Si ufumbe basi na wewe. Ah. Surprise. Fungua macho. Fungua macho.
Ha!
Hey.
Umetimiza ahadi yangu.
Aya, unacheza na kidume wewe. Mimi ndio kidume.
Kweli nakupenda.
Na mimi pia nakupenda sana. Yaani mimi nakupenda sana. Hebu pokea basi. Vipi, umependa?
Lakini mbona simu yenyewe imechakaa?
Ah. Unajua kule store nimefanya kuitoa tu. Pap. Nikasema ngoja kwanza nimpelekee hii ili kukuondoa hofu na mashaka. Sijui kama umenielewa.
Nimekuelewa.
Shukuru basi kwamba nimepokea simu.
Asante.
Okay, na mimi nashukuru kwa kuipokea. Nimekubali kama kweli mimi nakupenda. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Acha nikuache eh? Kwa sababu nina mambo mengi sana ya kufanya, sawa? Lakini nisisahau. Hii ina line mbili. Sawa mama? Nimeshazisajili, nimeingia NIDA, kila kitu safi. Yaani wewe ni kutwanga tu na fedha ya nguvu iko humo. Laini zote mbili zimeshiba, zinapumua mama. Yaani wewe muda wowote ule ukijisikia kunitwangia wewe, mimi nitwangie, na mimi napenda tu tunaongea, ikiwezekana hata tu tunachati mama, tusikae kimya kimya kama mabubu.
Kweli.
Sasa hivi tushakuwa mtandao, eh? Tushakuwa mtandaoni, yani tuko katika utandawazi mama. Basi tuachane.
Haya.
Okay, asante.
Asante na wewe.
Mm.
Samahani dada, habari yako?
Salama za wewe.
Ah, mi buheri wa afya, hofu kwako mrembo. Hivi unanikumbuka?
Kumbuka. Hapana, kwani wewe nani?
Ah, hebu acha masiara bwana, jaribu kuvuta kumbukumbu, huenda ukanikumbuka. Mimi ni fundi.
Fundi?
Eh,
Hapana, kwani ulinitengenezea nini?
mrembo, acha kutupa chakula chakavu cha ukweli kwa chakula kinono cha uongo.
Una maana gani kakaangu?
Hivi unadiriki kuupinga ukweli kuwa uongo marudufu? Kumbuka ulikuja ofisini kwangu ukawa unaulizia dalali wa nyumba.
Oh, kumbe wewe.
Eh, haswa.
Nisamee bure.
Ah, ondoa shaka juu ya hilo. Ah, kwa sababu binadamu tumeumbiwa kusahau, huenda ulisahau na tulionana kwa mara ya kwanza, ila ungefanya hima uniachie namba yako ya simu ili tuwe tunawasiliana.
Namba yangu ya simu yani kakaangu utanisamee bure, maana namba yenyewe ya simu hata sijaishika.
Kwa nini tena usishike namba yako ya simu kweli?
Yaani kakaangu ni kwanza mpya.
Kwa hiyo sasa hapa tunafanyaje? Unajua mimi nataka tuwe tunawasiliana kidogo. Unajua ofisini kwangu pale nje nikutoe kwenye viwaro viwaro pale nikushonee mishono mikali, kwa sababu mwili wako unaonekana modeling, naweza hata nikakupeleka sehemu ukawa unafanya kazi za modeling bwana.
Usijali kakaangu, kwa ndo tunafahamiana. Labda nikupe unipe namba yako maana
Basi haina shaka juu ya hilo, nani, nipe simu hapo nikuandikie chap chap. Mzee, MT ya fingerprint kidogo hapa. Ah, vipi nijibipu kabisa?
lakini simu yangu haina salio.
Ah, basi ngoja ni save. Nimeandika fundi Edi hapo.
Oh, okay, bila shida.
Basi usiache kunitafuta, sawa?
Oh, sawa.
Haya. See, mtoto alivyo mrembo huyo. Kwa fundi Edi kafika. Kama simmalizi vile. Kashaingia kwenye line huyo.
Fundi Edi, karibu sana, hapa ndo kwangu.
Naam. Nashukuru mshakaribia.
Naona kidogo joto.
Sio mchezo. Kwanza unajua nilikuwa natembea barabarani huko, kwa hiyo damu kidogo inachangamka. Kwa ndio maana unaona kidogo najipepea pepea. Ila bwana Dile, yule mtoto lile dodo la siku ile nimekutana nalo macho kwa macho, uso kwa uso, mimi na yeye barabarani.
Naam. Dodo. Dodo gani?
Ulikumbuka yule mtoto aliyokuja pale kuulizia chumba dalali ofisini kwangu? Yule mtoto nilikutana naye uso kwa uso barabarani, anakutoka huku, mimi nimetoka huku.
Ah, Debora.
La hasha, atakuwa ndo mwenyewe kwa sababu jina lake nilikuwa sijalishika. Ila yule mtoto ni mrembo. Mtoto anatembea kama twiga, anatembea kama atembei. Yule mtoto urembo wake umeninasa moyo. Mtoto hakika Mwenyezi Mungu ni fundi sana katika swala la uumbaji. Anapoumba maua maua ya dunia hii, mapambo haya, Mungu hutuliza akili. Ila kwa yule mtoto yule Debora Debo, Mungu alituliza maarifa, akatuliza akili, akaongeza ufundi wa sanaa, akatokea yule mtoto. Hakika yule mtoto ni mrembo.
Edgar, warembo wapo wengi sana duniani. Cha msingi chagua tu mmoja, afu kuwa naye kuwa kama ndoa mke wako, la sivyo
Sasa bwana Dile yule tayari ndo nishamchagua, yaani karata yangu imedondokea kwake, turufu yangu, atakuwa mke wangu, nitamlinda kama mboni ya jicho. Ila tuachane na hayo, halijanileta hilo. Kimsingi nimekuja tuzungumze mambo yetu kuhusu swala lako la ndoa. Tuliongea juu juu, lakini nikaona ni vyema nikupitia hapa tuongee, tushauriane tukiwa kama ndugu jamaa na marafiki.
ni jinsi gani tutaweza kutatua tatizo linalokabili. Labda unaweza ukanielezea kwa kina ni kipi kinaisibu ndoa yako?
Fundi Edi,
Naam.
bwana, mwanamke ni kama mtoto. Ukimpiga analia, pia tukimchekesha yeye analia. Yaani mwanamke ni mtu akilio tu wakati wote.
Yakini unachokisema upo sahihi. Ina maana ulimpiga mke wako ndio maana akaondoka?
La hasha. Kumpiga mwanamke ni dhambi kubwa sana. Mwanamke ni pambo. Mwanamke ni manukato mazuri ya mnuko.
Bado unanipa ukakasi. Nashindwa kuelewa ni kipi hasa kilichojiri mpaka mke wako akaondoka mpaka leo hajarudi. Au ndo yale ya ndoa tuwaachie wenye ndoa wapambe, tusije tukatia doa jeusi.
Delisa hakulizika na hali yangu. Kimsingi safari yake anayohitaji sikumfikisha.
Safari. Kwani mlikuwa mnaelekea wapi? Au mlikuwa mnaenda ughaibuni kuikimbia nchi kwa sababu ya hali ngumu ya maisha?
Edgar, heri ya utumwa wa fikra kuliko utoto unaopitia ukubwani. Acha tu iendelee kuwa siri.
Acha nivute subra, lakini tambua kuwa mficha maradhi kifo humtoa mhanga, na si kila subira huvuta heri, wengi huvuta bangi.
Ni kweli Edi, si kila subira anavuta heri kama unavyosema. Wapo subira wengine wanavuta tu shari na wengine wanavuta tu bangi kama jinsi ulivyosema. Lakini nipe muda nitafakari kwenye hili na kisha nitaitoboa hii siri.
Bwana Dihile, mimi ninadhani kuna mambo ambayo nadhani hukuyafuata au kufuata taratibu, ndio maana ndoa yako inakusumbua, kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha unapoyafuata ndoa haiwezi kukusumbua.
Mambo gani hayo?
Kwanza inapaswa ujue kuwa kabla ya kufikia ndoa kuna mambo matatu ambayo unapaswa uyafanikishe au uyapitie ili uweze kufikia ndoa. Jambo la kwanza ni utambulisho. Jambo la pili ni jambo la posa au mahari, na jambo la tatu ni ndoa yenyewe. Vivyo hivyo kwenye ndoa kuna mambo haya matatu. Jambo la kwanza ni imani, jambo la pili ni uvumilivu, na jambo la tatu ni upendo.
Alafu inakuwaje?
Ukiweza kuicheza na hivi vitu, ndoa haitakusumbua. Sasa katika sehemu ya kwanza ya imani ndio inakuwa inavilinda hii uvumilivu na upendo.
Na upendo.
Pia katika imani kuna mambo matatu. Kwanza, imani juu ya Mwenyezi Mungu aliyetuumba, muumba wetu. Pili ni imani baina ya wewe na mke wako, mume na mke wake. Je, mnaaminiana? Je, mnamwamini muumba wenu aliwaumba? Na tatu ni imani juu ya watu wanaowazunguka, watu mnaoishi nao, watu mnaotangamana nao. Ukiweza kuvifanyia kazi hivi vitu au ukaweza kuvitambua, ndoa kamwe haiwezi kukusumbua. Uvumilivu utakuwepo, upendo utakuwepo. Nadhani siku nyingine nitapata muda wa kuelezea kwa kina hivi vitu vinavyofanya kazi kimoja kimoja, kwa sababu nimeongea vitu vitatu vitatu mara tatu, kwa hiyo ni vitu 9, ila vina undani wake. Panapo majaliwa nikipata muda nitakudadavulia kwa kina, then ndoa yako itakuwa ni salama, Bwana Dihile.
Hakika Edi, kama usingekuwa fundi wa cherehani, basi ungekuwa ni fundi wa utabiri.
Kwa nini unasema hivyo shehe wangu?
Okay, umekuwa mmilisi na mmahiri sana kwenye hili somo gumu la ndoa. Hakika mke wako atakuwa bora kwa upande wako.
Basi inshallah shehe. Nashukuru kwa dua yako.